Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu mtazamaji, karibu katika video ya pili miongoni mwa video tano zinazohusiana na ushirikishaji wa jamii katika kuzuia vurugu zitokanazo na misimamo mikali yenye kuleta madhara katika jamii. Katika video iliyopita tulitambulisha dhana ya ushirikishwaji wa jamii, kanuni za msingi za ushirikishwaji wa jamii na kuonyesha jinsi zinavyoweza kutumika ili kuzuia vurugu zitokanazo na misimamo mikali. Katika video hii tutaangazia baadhi ya vichocheo vya misimamo mikali na vurugu vinavyoweza kuleta madhara katika jamii. Kuelewa vichocheo vya vurugu za misimamo mikali yenye kuleta madhara katika jamii itakufanya mtazamaji uelewe vyema jinsi mgongano wa kimawazo katika jamii unavyoweza kuwa na matokeo chanya au hasi katika kuzuia vurugu zitokanazo na misimamo mikali. Tutaangazia sababu za msukumo na vivutio kama vile umaskini, kutenga na kuangalia jinsi ambavyo tafsiri tofauti za kiitikadi zinavyoweza kuwa kiini cha kupenyezwa na kusababisha kusambaa kwa vurugu za misimamo mikali yenye kuleta madhara katika jamii zinazotolewa na makundi ya misimamo mikali ya ndani na nje ya nchi. Kama ilivyokuwa kwenye video ya awali, tutaonyesha tukio ambalo litabeba mbinu shirikishi ambazo jeshi la polisi litazitumia ili kuzuia vichocheo vya kujiunga kwenye misimamo mikali yenye kuleta madhara makubwa katika jamii. Sambamba na mfululizo wa video hii, naendelea kukusihi ndugu mtazamaji kusoma na kutumia kitabu cha mwongozo wa kutambua na kuzuia uhalifu ambacho kinaelezea mbinu hizi kwa kina zaidi. Kukua na kuenea kwa vurugu za misimamo mikali yenye kuleta madhara katika jamii inatokana na vichocheo vya aina mbili. Vichocheo hivi vinajulikana kama sababu za msukumo na vivutio. Ndugu mtazamaji, msukumo ni vile vitu vinavyomshawishi au kumshinikiza mtu kujiingiza kwenye vurugu za misimamo mikali yenye kuleta madhara katika jamii. Hali hii inajumuisha kukosekana kwa fursa za kijamii na kiuchumi, kutengwa na kubaguliwa, uongozi mbaya, ukiukwaji wa haki za binadamu, kukosa elimu stahiki ya kidunia na ya dini, utawala wa sheria, migogoro ya muda mrefu ambayo haipatiwi ufumbuzi na misimamo mikali kutoka kwa watu walioko gerezani. Vivutio, ndugu mtazamaji, ni matamanio au matarajio binafsi yanayopelekea mtu au kundi la watu kubadili fikra na kwenda kwenye vitendo vya vurugu vitokanavyo na misimamo mikali yenye kuleta madhara katika jamii. Hii inajumuisha historia ya mtu mwenyewe na matarajio yake, malalamiko na uonevu utokanao na kutawaliwa, ukandamizwaji, kutishwa au uingiliaji kutoka nchi za kigeni, upotoshaji na kutumia vibaya imani, itikadi za kisiasa, utofauti wa kikabila, uongozi, mitandao ya kijamii na makundi. Kwa ufafanuzi zaidi, ndugu mtazamaji, sababu za msukumo ni zile sababu ambazo zinatokana na maisha na mifumo ya ndani ya jamii, na sababu za vivutio ni za kisaikolojia zinazochangiwa na mazingira ya kumfanya mtu kubadilika na kuwa na tabia za misimamo mikali yenye kuleta madhara katika jamii. Ndugu mtazamaji, kwa muktadha wa video hii, hebu tufafanue vichocheo vitatu miongoni mwa vichocheo vingi vinavyowasukuma watu kujiingiza kwenye vurugu za kiitikadi. Tukielewa vizuri vichocheo hivyo, tutaweza kushirikishana namna bora ya kuvibaini na kuifanyia kazi, kuepusha jamii kujiingiza katika misimamo mikali ili kuifanya nchi yetu kuendelea kuwa salama yenye utulivu na amani. Kichocheo cha kwanza ni umaskini na kutengwa. Umaskini na dhana ya kutengwa ni miongoni mwa vichocheo vinavyomchochea mtu au kundi la watu kufanya maamuzi ya kujiunga na makundi ya misimamo mikali yenye kuleta madhara makubwa katika jamii. Ni muhimu kufahamu kwamba matukio ya vurugu zinazosababishwa na misimamo mikali hutokea katika maeneo ambayo hali ya umaskini wa kipato inakuwa juu. Hii ni kwa sababu maeneo hayo watu wanakuwa kwenye harakati za kujikwamua kiuchumi. Matokeo yake, baadhi ya vijana na watoto wanakosa shughuli za kiuchumi za kujikimu kimaisha na baadaye kuwa rahisi kwao kurubuniwa na baadhi ya watu wasio na nia njema. Kichocheo cha pili ni kutofautiana kiitikadi. Kutofautiana kiitikadi hupelekea kuamsha hisia kali zenye misimamo kutokana na kile anachokiamini. Kuwepo kwa hisia miongoni mwa wanajamii wakiamini kuwa baadhi ya taasisi kwa namna moja au nyingine zinapata upendeleo kutoka serikalini kuliko taasisi nyingine. Dhana hii ikiendelea kujengeka kwenye jamii huwa inapelekea baadhi ya watu kushawishika kujiunga kwenye misimamo mikali. Hivyo wanajamii lazima waepukane na dhana kama hizi ili kuweka jamii yetu iwe ya amani, utulivu na usalama. Kichocheo cha tatu, ndugu mtazamaji, ni ushawishi kutoka mataifa ya kigeni. Matukio ya misimamo mikali ni uhalifu unaovuka mipaka. Hivyo kusambaa kwa hizi itikadi au misimamo mikali kwa kiasi kikubwa kuna mwingiliano wa makundi ya watu wa ndani au nje ya mipaka ya Tanzania. Ushawishi wa watu hao wasio wema unaweza kupelekea mtu au watu kushawishika kujiunga na makundi ya misimamo mikali yenye kuleta madhara makubwa kwa jamii. Hivyo, kila Mtanzania analo jukumu la kuangalia aina ya mtu au watu anaokutana nao katika maeneo anayoishi na kutoa taarifa kwa vyombo vya dola endapo anaona kuna dalili za watu wasio na nia njema na nchi yetu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.